Mwaka 64 kulikuwa na katiba ilikuwa inaitwa Katiba ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na hiyo ilikuwa sio, ilikuwa ni ile katiba ya Zanzibar. Waliangalia yale mambo waliyokubaliana, kulikuwa na mambo ya muungano, kwa hiyo wakayaweka, kwa hiyo ikawa ni katiba ya, iliitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mwaka mmoja tu uliofuata wakatengeneza katiba ilikuwa inaitwa Katiba ya Muda, Interim Constitution kwa Kiingereza. Na hii katiba ya muda ilikuwa nayo inaangalia masuala ya hayo ya muungano, ingawaji pia palikuwa na masuala ya Tanganyika humo, kwa sababu Zanzibar wao walikuwa wanaendelea na katiba ya kwao. Mwaka wa 77 sasa ndio tukaipata hii katiba inayoitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ukiitazama ina mambo ya muungano, na mambo ya muungano mwanzo yalikuwa 11 tu. Lakini kila siku kwa haya mabadiliko yameongezeka, yamekuwa mengi sana. Na hata katika mmoja ya mabadiliko yaliyotokea yalifanyika mwaka nadhani wa 90, ikiwa ni mabadiliko ya kuangalia kero za muungano. Ya mwaka 80 yaliangalia kero za muungano, kwa sababu pamekuwa na kero. Najua hizi ni nchi mbili zimeungana, lakini sasa ukiangalia saa nyingine hata ukiangalia hizo katiba zenyewe haziongelei hiyo historia vizuri, kwamba ni nchi mbili zimeungana kuleta nchi moja, na hili ilivyobaki hii kuwa nchi moja, nini na nini kitaweza kuendelea. Na bahati mbaya au nzuri, katiba mwaka 2010 Wazanzibari wakafanya marekebisho ya katiba yao. Walipofanya marekebisho ya ile katiba yao, wameiongelea Zanzibar kama ni nchi, na wameweka vitu ambavyo vinakinzana na vipengele katika hii katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hilo pia ni jambo kubwa sana katika katiba ambalo inabidi lazima tuongee kama tunataka huu muungano wetu uendelee na uendelee vizuri.